Wazazi na wanafunzi zaidi ya 200 wameshiriki katika kikao cha ukaguzi na uhakiki wa nyaraka za kukamilisha mchakato wa visa ili kukamilisha maandalizi ya safari kuelekea masomoni nje ya nchi katika nchi za UK, Canada, USA, Malaysia, Poland, Cyprus, Uturuki na nchi ya India. Kikao hicho kimefanyika makao makuu ya taasisi ya Global Education Link jijini Dar es Salaam na kuongozwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Bwana Abdul Malik Molel, chenye lengo la kuweka wazi mambo muhimu ya kuzingatia kwa taasisi, mzazi na mwanafunzi anayekwenda kusoma nje ya nchi kwa mwaka wa masomo 2025-2026.
Ni jukumu langu. Visa document preparation ni jukumu langu kuhakikisha wanafunzi ambao wameniamini na wazazi wao kuwa guide vizuri. Jukumu lake mwanafunzi anatakiwa aseme kozi ninaokwenda kusoma ni hii. Utasema umechagua nchi gani? Utasema umechagua nchi gani? Utasema unataka kukaa kwenye chumba cha aina gani? Utasema wewe ndio jukumu lako kunipa requirement. Jukumu la mzazi ni nini? Unatakiwa kuverify kwamba mtoto wako kozi aliyoichagua ndio hiyo, kuconfirm juu ya nchi mtoto anaokwenda. Mzazi kwenye nchi mtoto anaokwenda, be very careful hapa. Mzazi, peleka mtoto chuo katika nchi kulingana na uwezo.
Wazazi na wanafunzi wamepata fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja na kujibiwa papo hapo na mkurugenzi mtendaji Bwana Molel.
Mnatoa assistance gani kwa vijana wetu hawa ambao wanaenda huko? Vijana wadogo hawaelewi masuala ya culture mbalimbali wanazoenda kuzikuta huko.
Wanafunzi wanaenda China, wanafunzi wanaenda India, wanafunzi wanaenda Malaysia. Wazazi, kikao kama hiki Jumamosi ya wiki ijayo tuna kikao kingine. Kuna vikao vya wazazi na wanafunzi, alafu kuna vikao vya wanafunzi wenyewe ambavyo tunaviita pre-departure info. Mule ndani tunachambua culture.
Kwa upande wa wazazi walioshiriki, wamesema kikao hicho kimeweka wazi mambo muhimu kwao kama wazazi na hatua za kuzifuata wakati wa mtoto anapokuwa chuoni nje ya nchi.
Kwa majina mimi naitwa Deogratias Boniface Uwiso. Kiukweli nimefurahi sana na nimepata mengi mazuri ambayo yametoka kutoka Global, na kutokana na jinsi ambavyo mkurugenzi alivyokuwa anatuelezea na kutufafanulia jinsi watoto wetu wanaweza wakaanza safari kutoka mahali hapa lakini kwenda kusoma huko nje ya nchi katika nchi mbalimbali ambazo wametutajia. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo sisi kama wazazi kiukweli linatusaidia sana.
Wanafunzi nao walikuwa na haya ya kueleza kuhusiana na yale walioelezwa kupitia kikao hicho.
Naitwa Josiah Joseph Bavu, natokea Feza. Walivyoanza kuelezea kuhusu Global kutupeleka kwenye pale sehemu ya departure, Global kutusaidia kufika salama, kumonitor tukiwa chuo, hiyo inanisaidia kujua kama nipo safe na nipo kwenye mikono salama, na hata nikiwa nasoma nakuwa sina stress ya kujua labda follow up yangu inakuwaje, kujua sijui wazazi wangu wanakuwaje nyumbani, kwa nakuwa kuna hizi communication kati ya mzazi na Global na mimi hapa nikiwa chuo, kwa hiyo inakuwa inanipa assurance ya kwamba nasoma vizuri, na hata nikiwa nasoma najua kwamba kuna mtu nyuma yangu ambaye ananisaidia nikiwa na shida kwa kumkimbilia na kumfuata ili masomo yangu yaende vizuri.
Kikao hiki kinatarajia kuleta mabadiliko kwa wazazi na wanafunzi wanaosoma au kusomesha nje ya nchi.